Leo hii nakuletea ufahamu historia ya kuadhimisha siku ya muhimu duniani. Mataifa makubwa kwa madogo yote yanaadhimisha siku hii kama ni siku muhimu sana duniani. Mwaka mpya na mambo mapya kabisa. Kabla hatujasonga mbele, nikumbushe kuendelea kutembelea channel yetu ya SammyMastory TV kwenye upande wa YouTube kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia kudownload kwenye Play Store, App Store na pia bila kusahau kutembelea website zetu ambayo tunatumia jina la sammastory.blogspot.com upate chochote unachokihitaji. Mwandaji wa historia hii anaitwa Sam, msimuliaji wako anaitwa Ezekia Mtewele. Tukianza kuifahamu siku hii kiundani zaidi. Asili ya mwaka mpya. Mwaka mpya ni sherehe maarufu sana duniani ambayo hufanya kila tarehe 1 kila mwaka ya mwezi wa kwanza tena. Labda kila mtu angependa kujua jinsi maadhimisho haya yalivyoanza, asili yake na kila kitu ambacho ni muhimu juu yake ya maadhimisho haya. Hebu nikufahamishe kwa mtasari tu chanzo cha tukio hili. Mwanzo wa mwaka mpya ulianza wakati wa enzi za ufalme mbalimbali za Kirumi. Wao walifikiri kuadhimisha siku maalum ambayo lazima isaidifiane na siku ya mwanzo na mwisho wa mwaka. Mwanzo kabisa, sherehe ya mwaka mpya kwa mara ya kwanza huko Mesopotamia karibu mwaka 2000 ilisherekewa na Wamisri, Wajemi na Wafoeniki katika zama za equinox katikati ya mwezi Juni, ili hali Wayahunani walisherekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kalenda ya kale ya mwaka mpya. Maadhimisho ya kwanza sherehe ya mwaka mpya yalishuhudiwa huko Mesopotamia karibu miaka 2000, ilisherekewa na Wamisri. Kwa mujibu wa kalenda ya kale Kirumi, mwaka mpya uliangukia Machi 1. Kalenda hii ilikuwa ni miezi 10 tu na Machi ilikuwa mwezi wa kwanza kabisa wa kila mwaka. Kalenda hii athiri yake ni mzunguko wa mwezi, ikianzia majira ya kuchipua na kumalizia majira ya kivuli. Kuingizwa kwa miezi miwili katika kalenda ni Numa Pompilius, mfalme wa pili wa Roma, ndiye aliyeugawa mwaka katika miezi 12 ya mzunguko wa jua na kuongeza miezi kama ya Januari na Februari. Mwaka mpya ukabadilishwa na kuwa Januari kutokana na mwezi huo kusadifiwa mwanzo wa miaka ya Kiarabu katika Roma. Lakini jambo hili halikukubaliwa kikamilifu na watu wa Roma na waliendelea kuadhimisha mwezi Machi tu. Januari 1 kuwa tarehe rasmi ya sherehe ya kila mwaka. Kaisari wa Roma Julius Caesar alitangaza rasmi kuwa Januari 1 ndiyo mwaka mpya. Mnamo mwaka 46 BC Warumi walikuwa wakimwabudu mungu Jonas ambaye alikuwa na nyuso mbili, moja iliangalia mbele na nyingine iliangalia nyuma. Mwezi wa Januari ulipewa jina la mungu huyo wa Kirumi na kumpa Kaisari wazo la kuanzisha Januari kama mlango mpya wa mwaka mpya. Inasemekana kuwa Kaisari alisherekea Januari 1 kama mwaka mpya kwa kuamuru majeshi ya mapinduzi ya Wayahudi kurudi nyuma. Watu wakaanza kuadhimisha mwaka mpya kila Januari 1. Baada ya miaka mingi, waliadhimisha mwanzo wa mwaka kwa kuzirejesha sheria za zamani kabla ya amani kuenea. Watu wakajua kuwa Januari ndiyo mwezi wa kwanza wa mwaka. Pamoja na utamaduni huu kuifuata tarehe ya Kirumi ya kila mwaka. Katika kipindi cha zama za kati, sikukuu ya kipagani zilipewa umuhimu mkubwa na Machi 25 ilitangazwa kama mwanzo wa mwaka mpya. Machi 25 iliitwa kuwa ni sikukuu ya biashara, yaani sikukuu ya kupasha habari Bikira Maria na Gabriel kwamba atamzaa Yesu Kristo, Annunciation Day. Baadaye mfalme wa Uingereza alitangaza kuwa tarehe 25 Disemba, yaani siku aliyozaliwa Yesu, lazima iadhimishwe kama mwaka mpya. Gregorian calendar. Takriban miaka 500 baadaye, Papa Gregory wa 13 alipiga marufuku kalenda ya zamani ya Julian na kuanzisha kalenda ya Gregorian ambayo ilijumuisha mwaka mrefu wenye siku 366, ambayo mwezi Februari unakuwa na siku 29 pekee, yani leap year, baada ya kila miaka 4 ili kuadhimisha uwiano kati ya misimu na kalenda. Hatimaye mnamo mwaka 1582 kalenda ya Gregorian ilianzishwa kusherekea mwaka mpya katika siku ya kwanza ya Januari. Hapo ndipo dunia nzima ilitambua kuwa mwaka mpya inasherekewa tarehe 1 kila mwaka. Hii ilikuwa ni historia fupi ya asili ya mwaka mpya. Asante kwa kutembelea website zetu, lakini pia asante kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Ezekia Mtewele, mwandaaji wa historia hii anaitwa Sam. Tukutane katika simulizi zijazo. Asante na kwaheri.